Haya, leo ni siku ambayo tumekuja kwenye kikao cha makamu wa mwenyekiti wa CCM Comrade Kinana. Tumekuja kumuunga mkono. Mimi lazima niseme tu ukweli, Comrade Kinana ni rafiki yangu. Tumefahamiana zaidi ya miaka nenda rudi, nikiwa bado mwenezi wa wilaya Rorya. Kwa hiyo leo tumekuja kumpa kampani, ndio maana umeona tumekuja kikosi. Tuko na wenzangu, tuko na Lamek yuko hapo, Ochele, tuko na Godi na vijana na hao makamanda wangu tuko nao, kwa sababu tunampenda Kinana. Sasa hii chama waliobaki wachache sana kama wakina Kinana ambao wanaweza kutengeneza chama na wanaweza kwenda kwenye kikao na watu wawasikie. Mimi nampongeza Kinana kwa sababu Kinana anajituma kwenye kazi. Na nilivyosikia kwamba ni mlezi wa mkoa wa Mara nimefurahi kwa sababu najua majungu ambayo yako mkoa wa Mara anaweza kuyamaliza ni Kinana. Kwa sababu mkoa wa Mara kuna majungu na majungu inaletwa na viongozi. Na pili, wana CCM nataka niwaombe viongozi waliopo wawe kama sisi ambao tumemaliza muda wetu. Sisi tulikuwa tuiti watu, watu wanatakiwa waje wenyewe kwa kupenda Chama cha Mapinduzi, na tusifanye vikao kwamba tunaona kikao chetu kinajaa. Ni wana CCM wenyewe, sisi tutafute wananchi, kwa sababu wale wana CCM wenyewe tuko nao. Sasa tunataka na wananchi waje kwenye kikao chetu, sio kwamba wana CCM wenyewe waliovaa nguo ya CCM. Tunataka wananchi ndio waje kwenye vikao vyetu. Tuhakikishe tunahamasisha kwa nguvu kama ilivyokuwa sisi kwenye uongozi wetu. Na ngoja nikwambie, Kinana akiwa katibu mkuu alitembea Tanzania nzima na kila wilaya ilikuwa inajaa, kila wilaya ilikuwa inajaa bila watu kulazimishwa. Tujiulize kuna nini? Kwa nini watu wajai kwenye vikao mpaka sasa watu waletwe na magari? Kikao inatakiwa watu wasiletwe magari, watu wajae. Naomba tu viongozi wapime hiyo. Kwa nini inakuwa hivyo? Lakini tunampongeza Kinana kuja kwake mkoa wa Mara atamaliza majungu, kwa sababu mkoa wa Mara imejaa na majungu. Mkoa wa Mara sisi viongozi ambao tulimaliza muda wetu hatutakiwa hata tuseme au tumseme rais. Tukimsema rais tunatukanwa, tukisema tunatukanwa. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa leo tumekuja hapa, tumekuja kumpokea Kinana. Naomba wananchi na wanachama cha Mapinduzi, mpeni Kinana ushirikiano, muje kwenye uwanja kwa wingi sana. Na sasa tuko hapa uwanjani na tutaendelea kuwa uwanjani, tusikilize. Na mimi nampenda, lakini kwa mara ya mwisho mambo ya bandari tuachana nayo, tuachane, muda wake umepita. Sisi tuendelee na msimamo wetu kutengeneza Chama cha Mapinduzi, na wale wanaotoa matusi kwa rais waache, waache, tunasema tena waache, tuendelee kumuunga rais mkono. Wananchi ambao mko hapa wote, wengine wananisikia, tumuunge rais wa Jamhuri wa Muungano mkono, tuendelee kumuunga mkono ili mwaka 2025 ashinde kwa kishindo. Nawashukuru na naomba ukisikia mwanachama cha Mapinduzi yoyote anamsema rais wake, huyo hana nidhamu. Wengine wanajidanganya tu, wakienda huko wanasema uongo, sijui wakina namba 3, sijui ndio wanasema rais. Wao utafute, wao ndio wanamsema rais na wanamsema rais, lakini wanataka kusema. Mimi nitawaomba moja moja. Nawashukuru na Mungu wa mbinguni awabariki, na Mungu ambariki Kinana hapo aendelee na ziara yake mkoa wa Mara na kwenye mkutano saa hizi tunaelekea na tuko Musoma. Mungu ambariki na tunaendelea na ushirikiano. Asanteni sana.
Mojawapo ya eneo na nilishaisema kule, sihitaji kurudia sana, walau ukausikia tukaendelee kufanyika.
Kwanza kabisa tunashukuru kwa ujio wa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Comrade Abdulrahman Kinana kwa ajili ya kuja kuanza ziara ndani ya mkoa wa Mara.
Leo hivi ninavyozungumza, makamu mwenyekiti, serikali ya Mama Samia imetupatia
Tunaamini kwamba ziara ya makamu mwenyekiti itakuwa na manufaa makubwa sana, hususan kwenye kujenga chama, lakini pia kuweka chama katika hali ya ushindi kwa maana ya 2024 2025.
bilioni 14 kwa ajili ya stendi, kwa ajili ya kujenga stendi. Sasa kwa hali yoyote ile, ile stendi tukiijenga pale kwenye zile bilioni 14, maana yake ni kwamba yapo majengo yatakaa bila kazi, lakini tukiweza kusogeza kule Makutano, hata bodaboda watapata ajira, bajaji watapata ajira, na watu wetu mbalimbali watapata ajira, na wawekezaji wengine watakuja.
Ujio wake huu pia unatupa nafasi sisi makada wa Chama cha Mapinduzi kusogea na kusikiliza kile ambacho viongozi wetu wanakuja kutuambia kutoka kwa ngazi ya juu kwa ajili ya kuyafanyia kazi katika shughuli zote za chama. Ndio maana tumekuja kwa wingi kwa ajili ya kuja kumsikiliza pia kiongozi wetu, kwa ajili pia kutoa ufafanuzi wa mambo mbalimbali yanayoendelea katika serikali, lakini pia katika chama chetu, Chama cha Mapinduzi.
CCM oye! Iendelee isiendelee? Ziko changamoto za mwisho, Mheshimiwa.